Ujambo mwanamichezo, ujambo familia ya Somba D TV online. Kama kawaida bwana, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zeobongo. Bwana, kuna vitu vingi ambavyo vimetokea hapa, lakini kubwa zaidi la lile ambalo la Simba Sports Club kuweza kusitisha mkataba na kocha wao mkuu kabisa, huyu ni Robertinho. Pia vile vile na kusitisha mkataba wa kocha wao wa viungo, huyu si mwingine anaitwa nani? Anaitwa Komere Hotegemekimana. Bwana, jina kama mwarobaini. Okay, na vile vile kuna mambo mengi sana katika social media za Tanzania, baadhi ya vitu vimekuwepo vimeandikwa, ikiwemo na ile wachezaji wanaoshtukiwa kwamba inawezekana kwa namna moja au nyingine wameweza kuhujumu timu yao. Wachezaji gani hao? Kaa hapo hapo niweze kukusimulia ni wachezaji wote ambao wanaoshtukiwa. Lakini hili la wachezaji bwana, sijaliona katika akaunti official ya Somba, no, akaunti official ya Simba Sports Club. Kuna akaunti ambaye imeweza kuposti hivyo. Sasa na mimi nitakuchukulia niweze kukuletea. Kwa hiyo na maana kuhusu wachezaji hata wewe itakuwa akili kumkichwa. Kwangu mimi sipo katika 100% wala 50% wala 1% asilimia. Nimekuja tu na nukuu kama kunukuu. Lakini hili la kocha bwana, ni kweli tayari ameshabeba vilago kwamba, na hii imetokea tu baada ya Simba kuchezea kichapo cha magoli 5-1 siku ya Jumapili dhidi ya mtani wake Yanga da African, na kuweza kutoka kidedea Yanga kupeleka kule pande za Kimbiji kule Avic Town. Basi mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zeobongo. Naomba nianze kama ifuatavyo. Klabu ya Simba kwanza inasema taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imefikia makubaliano pande zote mbili kwa kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho Oliveira. Oliveira Gonido Croman Kobelo. Bwana, majina magumu. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha wa viungo, huyu si mwingine anaitwa Komerine Hatagamarikimano. Jamani, poa mtani, nafikiri mtakuwa mmenielewa. Kocha wa viungo na kocha wa wachezaji, hao wote wamebeba virago vyao. Wewe ukiwa kama mpenzi wa soka na pia mpenzi wa Simba Sports Club utanipa komenti zako hapo. Pia wameendelea kusema kwamba uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha wote kwa mchango wao ndani ya klabu ya Simba na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi hiki cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Danieli Kodane, so Kodane, anaitwa Kadena akisaidiwa na Selemani Matola. Nilijua atakuja Mgunda hapa. Okay. Tayari michakato ya kufuata makocha wapya wanaanza na inatarajiwa kukamilika hivi punde. Kwa hiyo wamesema sasa hivi bwana wapo katika harakati zile za kutafuta makocha wapya. Kwa hiyo very soon Simba itakuwa na kocha mwingine mpya, au si bwana? Wewe ukiwa kama mwanasoka na mwana Msimbazi ungependekeza kocha gani labda aweze kuingia pale Msimbazi? Lakini kwa lidio mbao tu kwa mbali kama Kishingo anarudi. Mnafikiri mnamkumbuka yule Seven, nafikiri jina lake nimelisahau kidogo, lakini nahisi kwamba anawezekana kwamba huyo kocha akawa anaingia pale Msimbazi. Kishingo nafikiri watu wengi mnamkumbuka na mnakumbuka vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya wakati yupo pale kwenye timu ya Simba Sports Club. Sasa hili bwana nafikiri ndo lile niliyokuambia kwamba kuna tetesi tetesi za wachezaji watano wa Simba Sports Club akiwemo Inonga. Hapa na nukuu jamani, Inonga, wewe Inonga jamani, Baka Clatous Chama na Shomari Kapombe. Mama we, na Shomari Kapombe wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi dhidi ya Baada ya kufungwa na Yanga Sports Club mabao 5-1 siku ya Jumapili. Wachezaji hao wanatuhumiwa kuhujumu timu, kitendo kilichopelekea kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Maamuzi yamefanyika katika kikao cha bodi ya wakurugenzi ya Simba kilichofanyika jijini Dar es Salaam. Chanzo cha kuhakika kutoka Simba kimeambia jamani, naomba kwanza niweze kuliweka wazi hili hapa. Hili swala bwana limeandikwa katika mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii, na huyu si mwingine, huyu ameposti hapa, namuona Priska Kishamba ndio ameweza kuposti hii posti bwana. Sasa kuhusu hii hapa sina uhakika, na vile vile jamani, nimenukuu, sina uhakika na lolote, na hili hapa naomba muniache kwenye hilo, nisije nikaambiwa nianze kutafuta ushahidi. Mimi simo, nimeongea tu na nimeona katika mitandao ya kijamii. Sasa mambo yote ya ukweli, nani amesimamishwa, nani hajasimamishwa, nafikiri mtalikuta katika social media very soon kwa kupitia akaunti zao wenyewe Simba Sports Club. Kikubwa zaidi bwana, mimi ninachokiomba tuweze kumwomba Mungu kila kitu kiweze kwenda sawa bwana. Unajua mpira ni burudani, mpira ni maisha. Watu wanafanya mpira kwa sababu ya kuweza kusaidia familia zao. Watu wanafanya mpira kwa kuweza kufurahisha mashabiki zao. Unajua katika mpira bwana kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea. Yapo ya ukweli na mengine na ya uongo, lakini kubwa zaidi tuombe haya ya kuhujumu timu yasiwepo kwa kweli, vyanzo vya habari viweze kuchunguza kwa ndani kabisa na yasiwepo, ili kuweza kuendelea na soka. Pia niweze kumtakia kila laheri Robertinho, mzee wa nini anajiita nini sijui ni anajiita sijui ndo nini. Okay, anyway, mimi nafikiri naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Kama kawaida kilichojiri hapa bwana nitakupa, lakini vile vile inajulikana sasa hivi timu gani zinaongoza? Ya kwanza Yanga, ya pili ni Zamu na ya tatu ni Simba Sports Club, ikiwa Simba bado mechi moja, kwa sababu wote hao wana mechi 7-7, Simba na mechi 6, no, inaweza ikawa 8-7. Okay, niwatakie kila la heri, goodbye. Maoni pia, ukiwa kama mshabiki wa soka, tunaomba maoni yako. Asante sana, goodbye. Usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment account yetu ya Somebody TV online, utakuwa umetisha sana. Bye.